Nataka mnikosoe. Mimi namuona Boka ni mzuri sana kwenda mbele kuliko kwenye kuzuia. Lakini Kibabage hivyo vitu naona anavyo sana. Japokuwa Kibabage kwa maana ya going forward and back.
Vipi na vipi na vipi? Ni beki anazuia vizuri zaidi ya Boka.
Ndio.
Ni maamuzi yako, mimi siwezi kukataa.
Na.
Kibabage pia defensively ana shida.
Ana shida pia.
Yeah, defensively ana shida. Ana shida, ana mapungufu, na nadhani pia tumeona pia hata kwenye mechi za kimataifa Kibabage ana mapungufu.
Okay.
Lakini ni issue ya performance ya Boka. Kila alichokuwa nakifanya mwanzoni akiwa na Yanga, watu ndicho wanataka kukiona mwendelezo. Kwa sababu game za kwanza alikuwa na defend vizuri na alikuwa na mchango mkubwa going forward. Mpaka tunasifia miguu mirefu sio kwa bahati mbaya. Of course, ukiwa ni fullback kuna muda una defend mipira inayotokea upande wa kushoto, si ndio? Upande wa kushoto au upande wa kulia. Wewe fullback wa upande mwingine unatakiwa kwenda kulinda back post. Ina maana unageuka kuwa center back wa uongo, kwa sababu fullback tayari amekwenda kuweka pressure kwa winga mwenye mpira. Ina maana wewe lazima urudi ndani uje kuweka cover, kwa sababu center back wa upande huu tayari amesogea pembeni kuweka cover eneo ambalo fullback ametoka kwenda kuweka pressure. Kwa hiyo na wewe inabidi urudi back post, unakuwa kama center back.
Okay.
Sasa ukiwa na kimo kirefu futi 6 na inchi 2 na kitu, ina maana crosses zikipigwa wewe unaweza kudefend vizuri kwa sababu ni mrefu na ni mzuri defensively.
Na anafanya hivyo.
Mwanzoni alifanya hivyo, na ukiangalia hata tukio la Kijili ambalo limezungumzwa, wakati ana defend mpira uliotoka pembeni alikuwa back post. Mpira uli defend, second ball ndo alienda kuiokota Kijili. Kwa hiyo wakati anawahi kwenda kummark Kijili ndo akacheza ile foul ambayo mwamuzi hakufanyaje, hakuona. Lakini unaona majukumu, alikuwa back post ana defend. You see, issue ni nini? Mtu ataniambia majukumu mama ya beki ni kudefend. Ni kweli, sikatai. Lakini katika mpira wa kileo fullback ni zaidi ya kudefend. Fullback sasa hivi wewe tunakuhesabu kama mshambuliaji timu ikiwa na mpira, kwa sababu sasa hivi mawinga orthodox wameisha. Sasa hivi tuna mawinga ambao ni invited, muda mwingi wanatakiwa kutoka pembeni kuingia ndani. Sasa kama mawinga wanacheza ndani zaidi, nani anauchukua upana wa uwanja? Hapo ndo tunakutaka fullback uwe na uwezo mkubwa wa kufanyaje, wa kuoverlap, kuchukua upana wote wa uwanja, up and down, up and down. Sehemu ambayo ina matumizi makubwa ya nguvu uwanjani ni sehemu ya fullback, kwa sababu wewe ni kupanda na kushuka, na my friend, sio kazi ndogo hata kidogo, kwa sababu wewe lazima upande ushuke, lazima upande ushuke. Sasa issue inakuja vipi? Unapopanda mbele tayari wewe sio beki, unajua tayari wewe ni winga. Winga tunataka nini? End product, bidhaa ya mwisho. Ndio maana leo ukienda kuangalia utamkuta Zimbwe wa msimu uliopita, Simba ina struggle, lakini ana assist 7+. Kapombe ana assist 7+. Yao Yao wa msimu uliopita tunazungumza karibu assist 8. Zinakuja vipi? Kwa sababu akishavuka halfway line, huu mstari wa katikati, sio yeye beki tena, anageuka kuwa winga. Prince Dube anapofanya movement kwenye box ni either upige V au upige outswing whatever, lakini cross lazima iwe na macho. Kwa nini Reece James anasifiwa? Yes, ni mzuri defensively, lakini akivuka mstari wa katikati kwenda mbele alimfanya Tammy Abraham kugeuka kuwa Didier Drogba. You see, kwa sababu delivery yake muda wote ilikuwa on spot. Sasa issue inakuja kwa Chadrack Boka. Boka ukishavuka mstari wa kati hapa, hatukuhesabu kama beki. Tunahitaji delivery ambayo ni bora zaidi kwenye box. Ukiwatazama hao mafullback watatu uliowataja, umemtaja Lomalisa, umemtaja Kibabage, umemtaja Chadrack Boka.
Yeah.
Hawa ni mafullback watatu tofauti wenye sifa tatu tofauti, ingawa wawili wanashabiana kidogo.
Umemtaja Boka, Kibabage?
Na Lomalisa.
Na Lomalisa.
Ah, okay.
Ukimtazama Lomalisa hakuwa match dribbler. Lomalisa mara nyingi sana akifika katikati alikuwa anaachia cross kwenye box. Lakini ukimtazama Boka ni dribbler, anapenda kwenda mpaka kwenye byline, huu mstari wa kibendera cha kona. Mara nyingi sana cross zake zimekuwa zinatokea hapa. Anapenda sana kudribble. Lomalisa alikuwa anaweza kufanya maamuzi katikati ya uwanja hapa, akaachia cross, na ni kwa sababu alikuwa anajiamini kwenye hayo maeneo. Kibabage naye ni dribbler, lakini haendi kwenye byline.
Ana cutting.
Anakati ni anaingia. Ndio maana matukio mengi sana ya Kibabage amekuwa anatokea kwenye box.
Yeah.
You see? Kwa hiyo Kibabage na Boka ni kama wana sifa zinazoshabiana kwamba wote ni dribbler, lakini kufika kwenye zoni ya 14 hapa ndo huwa wanaachana. Kuna mmoja anakaa chini anaingia, kuna mwingine anakwenda mpaka kwenye byline. Lakini hawa wote tunahitaji service. Huyu atakaye cut in, amecut in, anaweza akatumia mguu wake kupiga cross kwenye box hapa kwenye haya maeneo.
Na labda
Hans,
Magoli akafanyaje?
sorry nikuulize Hans, utaendelea.
No.
Hivi Boka na assist ngapi msimu huu?
Mimi sikumbuki.
ndio hiyo nilikuwa nataka nimuulize Hans kwamba kwa yule anayesikiliza, ili tuweze kuonesha weaknesses za Boka na strength yake, yani anapofanya vizuri na ambapo hafanyi vizuri.
Kwa
Ni pengine tunamthibitishaje yule ambaye anasikiliza kwamba huyu mtu ameshuka kiwango? Unaelewa kwamba mpaka sasa wakati anaanza, wakati tunamsifia anapata hizo man of the match, huyu Boka alikuwa na assist labda 8.
Yeah. Alikuwa na assist pia.
Mfano tunaomba nimalize. Lakini sasa hivi ukiangalia kwenye mechi ambazo amecheza sasa hivi assist zake ni 2, lakini pia huko kwenye eneo lake anakocheza kuna crosses zimepita zaidi ya kadhaa ambazo zimeweza kusababisha pia athari kwa upande wa timu wa Yanga.
Wa Yanga.
Inaweza kutusaidia kuona huyu mtu ameshuka pia au
labda
Mimi ninachojaribu kuzungumza ni kitu kimoja.
anapanda.
Mwanzoni mimi alinimpress sana kazi aliyokuwa anaifanya. Going forward alikuwa na overlap, anatoa end product ambayo ni nzuri.
Yeah. Binafsi pia aliniridhisha kweli kweli.
Watu wengi sana walikuwa impressed, lakini kinachoonekana sasa hivi akishavuka mstari wa katikati, cross zake nyingi sana hazifiki kwenye maeneo sahihi. Sio kama unanielewa. Kama ni V tunatarajia zifike kwenye maeneo sahihi. Kama ni cross, high crosses zifike kwa wakati sahihi. Sasa haiwezekani kwenye cross tano unababatiza
Na je, cross ikienda hapo haijatumika, mfano cross imeenda na watu hawaja score, manake inakuwa imekufa, sio?
ya labda mimi kuna kitu nataka kukiongeza.
of course.
Kuna kitu
Kamanda, kabla hujamaliza, sorry tu. Mtu amepiga cross imeenda sehemu sahihi, washambuliaji hawaja score, automatically cross ya Boka inafanya nini?
inapotea.
Inapotea. Analaumiwa yule kwamba hajatimiza majukumu yake, hawa watu ambao hawajaconvert hizo nafasi. Tunaweza tukawa tunasema huyu mtu afanye hivi, lakini kumbe vitu vinaenda, lakini watu hawavi.
Kama tuki
Na kwenye hilo swali kamanda unalijibu ama
Ndio.
Yes, na nalijibu na nitaongeza na mimi
unaongezea? Sawa,
Okay.
comment yangu.
sawa, sawa.
Unajua tunazungumza upande mmoja bila kuzingatia vitu vikubwa viwili.
Yeah.
Cha kwanza, kama alivyosema Jemedari kwamba sio, it's not an issue ya kwamba huyu Shadrack Boka ni mchezaji mbovu ama ameshuka kiwango ile tremendously. Yaani ameshuka sana. Unajua kwa mfano wakati tunasoma jiografia na hesabu kuna zile hesabu za graph zile kwamba unawakilisha kitu kwa kutumia graph. Sasa ile graph kuna muda ina shoot alafu kuna drastic change, yani inashuka ghafla. Sio kesi ya namna hiyo. Kwa sababu pia kuna idadi nzuri ya mechi zimebaki kwa sababu Yanga kwenye ligi wana mechi 11 kabla msimu uishe, na kama wanategemewa kufika fainali ya kombe la FA kuna mechi zingine 3. So kuna at least mechi 15 zimebaki za msimu kumalizika. Hizo mechi anaweza akacheza vizuri tukabadilisha maneno yetu.
Yeah.
That's one. Pili,
No.
wakati mnazungumza kwamba mwanzoni alikuwa amewa impress, are we considering alikuwa amecheza mechi ngapi? Na by now sasa tumeona sample size ya kutosha ya mechi kujua kwamba huyu mtu hii ndio quality yake, kwa sababu wakati mwingine mchezaji anaweza kukupa performance moja ya kwanza alafu baada ya hapo kashuka. Kama unakumbuka, nadhani Jemedari unakumbuka kuna kitu unaongeza, eh?
Yeah, nataka niongeze hapo hapo. Kwenye ndio maana mwanzo nilisema tunahitaji vitu vya ziada.
Yeah.
Si kama mlilieleweka hapo. Nilidhani nilieleweka.
Ulieleweka?
Tunahitaji vitu vya ziada kuthibitishia umma kwamba huyu mtu
Kiwango kimeshuka.
sawa. Hivi tunavyovitafuta sasa ndio vitu alivyoviuliza Juma, ndio vitu tulipaswa kuwa navyo. Yaani kumsema huyu sasa sie. Kwa mfano, katika hivi vitu vyote tuangalie pia na muda.
No.
Yeah.
Playing time.
Amekuwa kwa muda gani?
Exactly.
Amekuwa kwa muda gani akifanya kwenye hii shughuli?
Kwenye timu.
Hapo ndo tutakapopata jibu analosema Jeff hapo kwamba mchezaji anaweza akaja akakuofa kwenye mechi 2-3 za mwanzo. Wakati ndo adaptation period, lakini ikatokea akakupa kitu ndani ya mechi 2 au 3 za mwanzo.
And watu bana huyu. Lakini haiondoi kwamba hiki ni kipindi chake cha kuendelea kuzoea mambo.
Yeah.
Sawa. Akaja akashuka. Don't take him kwamba huyu hamna kitu bwana huyu. Huyu sijui mechi zile aliloga, mechi sijui ilikuwaje, sijui nini nini. Still ana muda wa kuendelea kuishi. Kwa hiyo nilidhani tungeiweka hiyo, alafu tungetoka na kitu cha kusema sasa the guy is amepotea.
Ndio nilikokuwa naelekea mimi.
Lakini jemedari,
Sawa.
analysis iko hivi. Sisi wachambuzi of course tunazungumza kitu ambacho kipo.
Yeah.
Mchezaji akiperform atasifiwa, mchezaji akiunderperform tunazungumza.
Yeah.
Duniani kote iko hivyo.
Of course.
Na watu wanaangalia mpira. Leo unaweza ukatoka hapa ukasema Dibra ameshuka. Kwa nini? Unahitaji namba?
Performance yake uwanjani.
Of course ni kwa sababu unaangalia mpira.
Sasa ndio maana hata kuanza anzi. There was a time alikuwa anaanza, sasa hivi aanzi.
Ndio maana mtu akifanya vizuri mpe maua yake.
Yeah.
Mtu akidrop unamcriticize, kwa sababu hata yeye mwenyewe criticism hizi ndo zinakuwa zinamjenga.
No. Sawa.
Umeona?
Crown Media.
No.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.